Na malizeni haraka haraka kunioje nikapumzike kabla sijachefukwa.
Wewe ni mhanga haya mambo.
Mimi
Wewe president bwana.
ni kweli ila bahari sijazoea.
Eh? Bora wapo ambao wameondoka asubuhi, nyinyi mnaondoka hivi sasa. Hii inadhihirisha kwamba nataka jiji liwaone.
Hatuwezi kurupuka asubuhi kama tumefukuzwa Zanzibar. Tumeondoka mapema saa nusu. Ni kila tumetuona tukiwa tunaondoka, na tumeondoka muda huo makusudi watu watuone ringa tuna, kwa sababu tumefanya vizuri. Na ya Dar es Salaam majira ya saa 8 mchana wote wameamka, watu wapo makazini, wako barabarani, watamuona mnyama anga mtu goli mbili anarejea. Kwa hiyo tumerejea muda huu kimkakati kabisa, kwa sababu tuna cha kujivunia nacho. Hauna sababu ya kudamka asubuhi asubuhi kana kwamba umekurupushwa mahala.
Ndio.
Simba Sports Club tuna ushindi wa goli mbili, tunarejea Dar es Salaam kibabe kweli kweli.
Alama 9 mlizozipata kwa kumfunga Azam, bila shaka mnajivunia zaidi kwa sababu ndio mmoja wale majiant ambao wanatesa kwenye ligi yetu.
Ya katika timu tatu ngumu tayari tumeshamalizana na timu moja, bado timu mbili, kwa maana nyuma mwiko na ile timu ambayo inabadilisha badilisha majina kila siku.
Singida. Singida Black Star.
Yeah, hiyo hiyo. Kwa hiyo tumeshamalizana na timu moja, bado timu mbili. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, ni jambo la kufurahi kusema kweli. Kupata ushindi mbele ya Azam FC sio kazi nyepesi hata kidogo. Ni kazi kubwa ambayo vijana wetu wameifanya, na ndio maana sisi tunatamba tuwezavyo, kwa sababu tumepata jambo bora kweli kweli, na ukipata jambo zuri huna budi kuringa nalo.
Okay, sawa sawa. Pia baada ile mechi, hii ni kwako binafsi, baada ile mechi kumalizika tu, wanasimba kila mmoja alikuwa anatamba kivyake. Tumeona kuna video, kuna mwamba mmoja kafanana na wewe kila kitu, sema akatupa mgongo yule bwana. Anacheza nyimbo za Kiarabu. Ilikuwa safari ya kutoka Libya kuja Tanzania na yule ni yule semaji yule.
Nimepewa kamfuko. Timu ya nyumbani ikishambuliwa unakitumia hiki.
Ndio.
Ni hatari.
Lazima ukae nacho mfukoni.
Kinachonifurahisha kimeandikwa Azam.
Azam.
Kwa hiyo kama unazidiwa
Ndio.
kwa hiyo unakuwa unawafanyia Azam.
Tunajitahidi. Kuwafunga mwafunga na vya kwao mnatumia.
Tumewafanya, sio tumewafunga, tumewafanya vibaya kaka. Hii Simba Sports Club sio timu ya kawaida.
Ridhika na wewe.
Na kimsingi ni kwamba yule sio mimi.
Okay.
Anafanana fanana na mimi mahadhi yake, lakini sio mimi. Yule yale mauno aliyokuwa anakata kati anaingia kwenye ndege, mimi siwezi kufanya vile. Lakini nimefurahi jana sijalala, nimeshangilia usiku kucha. Nimehama night club za Zanzibar, natoka hii naenda hii kushangilia na wanasimba wenzangu. Ushindi sio jambo jepesi, na tunazidi kuyafikia malengo yetu. Malengo yetu ya kwanza ni kushinda michezo mitano ya mwanzo. Tayari tumeshinda michezo mitatu, bado michezo miwili. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linatufanya wanasimba tujivunie pakubwa mno.
Ahmed,
Mipango hivi sasa.
Walitamba baada ya mchezo matokeo yakawa kwenu, na jana usiku kazungumza kwamba mnarudi na boti yao, sababu ambayo imefanya mpaka tunazungumza na wewe hapa.
Walitamba kwa sababu hawajui nguvu ya mnyama. Hii Simba ya sasa hivi, subiri kwanza ucheze nayo ndio utazungumza baadaye. Hii ni Simba ambayo inaweza ikakuvua taulo ukweni kuhofia chochote, na ndicho ambacho tumekifanya Simba Sports Club. Utasema utakavyoweza, lakini ukikutana na Simba, na mimi niseme tu, mimi ninavyoizungumzia Simba hii, yani sio kwa ubora wake ule ambao unapaswa kuzungumziwa. Bado kuna vitu vingi vizuri vya Simba bado sijavizungumzia, bado sijavitanabaisha kwa jamii ya wanasimba. Kwa hiyo watu wapinzani wasichukulie hii Simba kwamba ni timu ya kawaida kawaida. Hii Simba bado ina uzito mkubwa mno. Hii Simba unapokutana nayo uwanjani ni timu ya tofauti sana. Lazima tukuvue msuli, lazima tukufanye vibaya.
Tumemalizana na Zanzibar, mipango mikakati ipoje hivi sasa kuelekea kule Dodoma ambapo pia mna mechi nyingine ngumu na wanasimba huku Zanzibar wamewakosha wa Dodoma, nawaambia pia?
Ya, safari ni kesho alfajiri kuelekea Dodoma. Hivi sasa tunarejea, tunaenda moja kwa moja kambini, tunapumzika jioni Jumaa kesho akitujalia tunaamkia Dodoma kwenda kuanza maandalizi na kushiriki mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji Football Club.
Tukuache upumzike kaka, mawimbi ni makubwa.
Mmemaliza?
Tunakuonea huruma.
Mimi niko sawa sawa.
Hapo
Sababu mimi nimepitia mafunzo ya jeshi. Mwaka 2010 palichafuka sana.
2010 sikuwa Star TV.
Wewe usikariri maisha Diego, nilikuwa Darfur. Mimi Darfur nimekaa sana. Umeona bana eh? Somalia nimekaa sana. Goma nimekaa sana. Iran sijaenda.
Irani hujaenda.
Mimi yangu ni kamilika, siwezi kutishwa na mawimbi.
Nimetishwa na mfuko ulioshika.
Mtu anapewa tu. Au inategemea ume gani? Sababu mfuko bei yake shilingi 20,000. Wewe tiketi yako shilingi 15,000, hawezi kukupa. Wewe una swali?
Umeshinda.
Okay, sawa. Kwenye safari ya kuelekea Dodoma, mashabiki wategemee kumuona Kagoma, Mzamiru Yassin, lakini pia
Kagoma sina hakika pamoja na Muzamir mpaka nitakapopata confirmation ya madaktari. Kwa sababu Kagoma amepewa muda wa kupumzika ili jeraha lake lisiendelee kuwa kubwa na lipone automatic kwa matibabu ambayo anapewa. Kwa hiyo sina hakika ni mapumziko ya muda gani baada ya mapumziko ya Azam FC kumalizika. Nadhani tukishatua da nitauliza wataalamu watatuambia mapumziko ni ya muda gani aliyopewa. Mama nataka kupita.
Nataka kwako.